Muhimu kwenye katiba hiyo mpya ni tume ya huru ya uchaguzi. Mambo mengine muhimu kama yanavyopatikana kwenye waraka huo wa mwenyekiti unaoendelea kusambazwa kwa umma na kwa Watanzania. Waraka huu umezingatia sera za CUF za haki sawa na furaha kwa wote na ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020. Baraza Kuu linasisitiza na kumshauri tena Rais Samia Suluhu Hassan aweke mkakati wa Tanzania wa kupata katiba mpya yenye msingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi kama yalivyoratibiwa na tume ya Jaji Warioba. Haki ndiyo msingi imara wa amani. Mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi uanze mapema na uzingatie mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya tume ya Jaji Warioba, ibara ya 190 mpaka ibara ya 196. Ni vyema sheria ya uchaguzi ikabadilishwa mapema kwa kuzingatia mwongozo uliopo ndani ya rasimu hiyo, ili pawe na muda wa kutosha wa kuandaa chaguzi zitakazokuwa huru za haki katika miaka ijayo. Baraza Kuu linamtakia utendaji uliotukuka Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake waiongoze nchi kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na kuheshimu sheria zinazoruhusu kufanyika kwa mikutano ya hadhara na maandamano halali na kutoa usawa kwa vyama vyote bila upendeleo wala uonevu katika uwanja wa kisiasa. CUF inaahidi kutoa ushirikiano wa dhati muda wote ambapo nchi inaongozwa kwa kuzingatia katiba na sheria. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake kuhakikisha mashehe wa Uamsho wanatendewa haki katika kesi yao. Mashehe hawa wamekaa ndani kwa miaka 8 bila ya kesi yao kusikilizwa kinyume na sheria ya makosa ya jinai. Ni vema kuhakikisha haki inatendeka katika kuimaliza kesi hii. Kesi isikilizwe kwa wazi kama kesi nyingine, sio kwa kufichwa au kwa waandishi wa habari kukataliwa kuhudhuria kesi hizo. Upelelezi wa kesi umechukua muda mrefu sana kiasi cha kuzalisha shaka juu ya haki yao kulindwa. Ingekuwa vizuri sana mashehe hawa wakaachiwa alau Ramadhani hii wakaifunga na familia zao. Kuhusu hali ya uchumi, Baraza Kuu linatambua kuwa Rais Magufuli katangulia mbele ya haki, huku akiwaacha Watanzania wengi wakiwa na hali ngumu ya uchumi na hali ngumu ya maisha. Huu usemi wa vyuma vimekaza ni usemi ambao unaakisi hali halisi ya maisha ya Watanzania wengi. Mwaka 2020 Benki ya Dunia iliipanga Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati wa chini. Benki ya Dunia inazipanga nchi katika makundi manne: nchi zenye uchumi wa chini, kipato cha chini, nchi zenye kipato cha kati cha chini, nchi zenye kipato cha kati cha juu na nchi zenye kipato cha juu. Nchi zenye kipato cha chini ni zile zenye wastani wa kipato wa dola 1,035 au chini ya hapo. Nchi zenye kipato cha chini cha kati ni zile zenye kipato cha wastani wa dola 1,036 mpaka 4,045. Tanzania ilipita kidogo, wastani wetu ukawa ni dola 1,080. Tumevuka kidogo kile kimstari, lakini tumevuka kimstari kile ni kwa sababu takwimu za pato la taifa zilirejewa na kurekebishwa. Ziliporejewa na kurekebishwa zikaongezeka. Sasa zilipoongezeka, Wanatakwimu wa Benki ya Dunia walipozitumia hizi takwimu mpya, na sisi tukaonekana kipato chetu ni kinavuka ule mstari wa kipato cha kati cha chini. Lakini hali halisi ya maisha ni hali ngumu. Tumevuka kitakwimu, lakini sio kimaisha. Baraza Kuu limesikitishwa sana na kuongezeka kwa idadi ya Watanzania walio maskini wa kutupwa. Benki ya Dunia katika ripoti yake ya hivi karibuni inakadiria kwa kutumia kigezo cha umaskini cha taifa, idadi ya Watanzania maskini imeongezeka kutoka asilimia 26.1 mwaka 2019 na kufikia asilimia 27.2 mwaka 2020. Katika kipindi hiki cha korona duniani inakadiriwa kwamba watu 600,000, Watanzania 600,000 wameingia katika dimbwi la umaskini wa kutupwa, na Watanzania zaidi ya milioni 15 kwa kutumia kigezo cha kitaifa cha umaskini, Watanzania zaidi ya milioni 15 ni masikini wa kutupwa. Ukitumia kigezo cha kimataifa ambacho Benki ya Dunia ndio inakitumia kwa nchi zote, nusu ya Watanzania ni masikini wa kutupwa. Zaidi ya Watanzania milioni 28 hivi tunavyozungumza wako hoi bin taabani, maisha magumu. Kwa hiyo hii habari ya kujitapa watu wa CCM kila saa, tuko katika uchumi wa kati, tumefanikiwa uchumi wa kati, sio hali halisi ya Watanzania. Kwa hizo hizo takwimu za Benki ya Dunia, nusu ya Watanzania ni maskini. Vile vile Baraza Kuu limehuzunishwa na ukosefu wa furaha wa Watanzania. Umaskini na uvunjifu wa haki za binadamu unawafanya Watanzania wasiwe na furaha katika maisha yao. Taarifa ya furaha duniani ya mwaka 2021, The World Happiness Report 2021, inaonyesha Tanzania ni ya 94 kati ya nchi 95 zilizofanyiwa utafiti wa furaha ya wananchi wao. Mwaka wa corona kwa kawaida huwa wanafanya utafiti wa nchi karibuni 150. Mwaka huu wameweza kufanya utafiti kwa sababu ya corona wa nchi 95. Katika nchi hizo 95 zilizofanyiwa utafiti, Tanzania ni ya 94 kwa ukosefu wa furaha. Bakora za CCM zimetufanya tuwe taifa la watu walionuna. Hata ukimtekenya mtu kucheka inakuwa shughuli kubwa. Baraza Kuu limebaini kuwa Tanzania ya viwanda bado ni ndoto. Ajira katika viwanda vyote ikiwa ni pamoja na vile vinavyoajiri mtu mmoja mmoja ni chini ya watu 340,000 kwenye nchi ambayo ina nguvu kazi ya watu zaidi ya milioni 27. Ukuaji wa pato la viwanda umepungua toka asilimia 10.8 mwaka 2016 na kufikia asilimia 5.8 mwaka 2019. Viwanda vya kutengeneza nguo ndivyo vinavyokuwa haraka na kuajiri watu wengi katika hatua za awali za maendeleo. Mwaka 2014 uzalishaji wa nguo ulikuwa mita za mraba milioni 119.4 ambazo ni ndogo sana kwa kweli. Lakini hata hicho kiwango kidogo kimepungua na kufikia mita za mraba milioni 45.4 mwaka 2019. Ndugu zangu, unapokuwa na mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya awali ya viwanda yanaanza na viwanda vya nguo.